Ya swali gani mtazamaji wa One Vision TV, karibu sana kwa mara nyingine. Niko na mwanadada anaitwa Doreen Cutie, mrembo fahari ya Tanzania. Nina mambo kadhaa ya kuzungumza naye. Doreen, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Salama upo?
Upo.
Okay. Kuna muda ulishawahi kuandika kwenye Instagram kwamba uliibiwa simu.
Ndio.
Ilikuwaje?
Kuhusu ile kuibiwa simu, sijui ni uzembe wangu tuseme, maana nilikuwa na marafiki zangu, tulikuwa Buguruni, sawa? Tulikuwa katika pitapita zetu hivyo tunazunguka kwenye daraja. Nikawa na rafiki yangu pale story story, then kuna mtu alikuja. Si unajua kama salamu tu, wale mashoga zangu wakaniambiaje? Dada tunaondoka.
Sawa.
Umeona? Sasa pale mimi nilikuwa sielewi chochote. Yaani kama nilipigwa na bumbuazi hivi, yaani tuseme niliwekewa madawa. Sawa, maana kuibua simu ilikuwa sio rahisi.
Ndio.
Niliwekewa madawa hivyo nikawa sielewi chochote. Nimekuja kushtuka, sina chochote, yani sina simu, sina hela. Yaani hapo nilichanganyikiwa kwanza.
Ilikuwa simu aina gani?
Ilikuwa iPhone 13.
iPhone gani? Ulifanyaje baada ya kupoteza simu yako? Nini kilitokea hapo darajani?
Yaani ile siku ilikuwa ni mbaya sana kwangu, maana simu ilikuwa na wiki moja, one week. Sawa.
Ulinunua bei gani?
Ilikuwa ni 900,000 ile.
900,000.
Nilichukua kwa mtu.
Okay.
Ilikuwa 900,000, alafu wiki moja tu simu ikaondoka.
Ulilia sana.
Yaani ile siku yani nilikuwa vibaya, yani nikiangalia sina simu nyingine. Hivi hata kama ningekuwa ndio yeye ungejisikiaje?
Lazima kujisikia.
Alafu 900,000 hela yote hiyo hapo nisheka protector nini tuseme 1 million hapo imeisha milioni moja tu.
Ndio.
Sawa. Ile siku ilikuwa mbaya, nikaenda wapi polisi huko wanako wanazungusha zungusha wamenipa RB. Hivyo huyo askari ndo akasema tunafuatilia. Haijapatikana mpaka leo.
Hiyo pesa ulipata kwa njia gani? Ulikatikia sana pesa hiyo ya kununua simu?
Nini? Wewe. Hapana. Kujituma tu na juhudi zangu.
Okay.
Sio kila kitu mwanaume anunulie.
Sawa. Kulingana na content zako za Instagram, tukubaliane na kwamba Judith anajiuza.
Nani?
Tukubaliane kwamba Doreen anajiuza.
Hapana. Hiyo ni watu tu ndo wanavyosema. Lakini mimi sifanyi hiyo kazi. Sawa? Kwamba kama ukipata sponsor lina hela sawa, lakini kujiuza huo ni uongo.
Okay.
Watu hawapendi hivyo ninavyofanya, ninavyocheza sijui na nini. Mimi ndo furaha yangu nafanya hivyo basi mtajijua wenyewe.
Okay. Kwa hiyo wewe target yako ya kufanya kila unachokifanya una target nini?
Na target nini? Mimi na target nataka niwe ni mtu maarufu hivyo nijulikane. Hata mtu akitaka kuwa connection yake, connection yani za watu wakubwa naweza nikaenda nikafanya. So connection ndogo za kishenzi.
Okay. What connection ambayo unatamani kuwa connected hapa Tanzania ni kama ya star mkubwa naye?
Mi, yani target yangu mimi ni fashion, napenda sana. Yani nataka niitwe na makampuni makubwa, nifanye fashion, yani ndio target yangu.
Okay.
Ndio kitu ambacho ninacho.
Okay. Kwa hapa Tanzania nani ambaye anakuvutia sana kwenye fashion?
Kwa hapa Tanzania nampenda sana Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Yeah.
Umewahi kuzungumza naye?
Hapana, sijawahi na natamani niwahi.
Okay. Lakini style fulani hivi za kangamoko, unalilowesha, una ndembe ndembe na nini, ile ndo fashion.
Sasa sio fashion. Sasa si unakuza tu akaunti mdogo mdogo, unakuza tu. Huku mwisho wa siku au mwingine unaacha, unafanya target yako ambayo unaipenda wewe.
Sawa sawa.
Vile ni kawaida Instagram. Wewe Instagram ukiangalia Instagram yani wanawake wote. Yaani tuseme wote wapo uchi.
Wanawake wote?
Wanawake wa Instagram asilimia nyingi sana wote wanakaa uchi.
Hivi TikTok una followers ngapi?
TikTok na followers na 11K.
Instagram?
140,000.
Okay. Na nini ambacho kimekufanya wewe kuona wanawake wa Instagram asilimia kubwa kwamba wao wanakaa uchi?
Sasa sinaona page yani Instagram huko. Instagram wanawake wameshafanya kama ndo mtandao kufanyia biashara, sawa? Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta TikTok hivyo vitu. Instagram ndo hicho kitu ambacho yani wanawake ndo wameshaona ni target hiyo.
Kwa hiyo mnafanya mnakaa vile ni biashara, kumbe mnafanya biashara.
Kwa hiyo ni kukaa sio wote sasa.
Wewe unafanya biashara.
Mimi sifanyi biashara.
Wewe unafanya nini?
Mimi nakuza account yangu, nishakwambia target yangu ni nini.
Kukuza account. It means kwamba uko kesho una fikra ya kuja kuachana na hizi content.
Mimi na ya nitaacha. Kuacha lakini urembo siwezi nikaacha, sijui kuvaa, sijui vinguo vifupi, sijui nimevaa chupi nipige picha. Siwezi nikaacha, nao pia ni mojawapo ya urembo.
Unapiga picha na chupi. Unahisi iko sawa?
Kawaida.
Lakini Doreen, wewe si mtoto ambaye umezaliwa kwenye familia?
Ndio.
Kaka zako si wana Instagram?
Ndio wanaona.
Dada zako si wana Instagram?
Ndio wanaona.
Unajisikiaje wakikuona kaka zako wakikuona upo kwenye chupi?
Akili ya mtu unaiona tu kuanzia akiwa mdogo, unaona huyu akili yake ni hivi. Kwa hiyo unaweza kuniambia chochote, unaweza kuniambia chochote, sawa? Wanaongea, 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 wanaonitukana wanatukana, tutajua wenyewe, sawa? Lakini hivyo. Mradi mimi wazazi wangu waniambii chochote, sawa? Hivyo tena wananipenda hivyo, wananiombea mazuri, baadaye hamna mtu ambaye atanipinga nisifanye hichi fanye hichi, hapana.
Mzee ana smartphone?
Ne.
Huwa anaona hichi unachokifanya.
Ndio, aswa naona watu ni wambea, mtu kaona tu kaenda kumuonyesha, angalia mwanao kwa vofaa, angalia kwa mwanao. Mimi babangu anaga mtu, anaga muda na mtu, sawa? Yupo very simple, anaga muda. Aangalie lakini anaonyeshwa kawaida.
Kati ya wazee wako wawili nani mtata sana?
Mzee mtata. Hapana, hamna mzee, yani mtu mtata bongo.
Kama kati ya mama na baba nani mtata sana?
Utakaye mkera ndo utakuwa mtata, lakini ukishina vizuri, hamna mtu mtata.
Kwa hivyo unavyovifanya mitandaoni wao huwa hawakereki.
Hapana, hawakereki na chochote, ungekuwa ushaniambia hamna mtu anayekereka. Ndio maana hamna mtu anayekereka. Wakereka na nini sasa?
Unaona kama unakaa uchi na
Ah, mimi wewe uchi unaujua wewe. Uchi ningekaa uchi kweli, nimevaa nguo chupi ningekaa uchi hapo ndo uchi. Mimi ninachoamini nikivaa chupi na sidiria mimi nimevaa nguo.
Kweli.
Nimevaa nguo ndio sijavaa uchi.
Lakini mwisho wa siku pia utakuja kuingia kwenye 18 za serikali, wataona unavunja maadili.
18 za serikali tutakamatwa nchi nzima basi. Mimi ndo navunja sheria mwenzangu? Hapana, hamna kitu kama hicho. Wewe.
Wewe unapata sponsors wanakufuata inbox baada ya wewe kupost zile, wanakuja DM.
Wanakuja wengi sana, yani wanakuja wengi sana.
Hivi kwa siku unaweza ukapokea message ngapi kwenye Instagram?
DM. DM, yani sijui hata nikwambie ngapi. DM ni nyingi sana. Yani kama sijaposti chochote, hamna. DM zikaja hata 200 Kwa siku sijaposti.
kwa siku. Ukiwa una post,
nimeposti chochote, hata elfu zinafika. Elfu zinafika.
Nyingi huwa ni za nini? Nyingi huwa ni za nini? Yani wanasemaje?
Wengine ndio hivyo. Mwingine ndio hivyo, tuonane, nimekupenda hivyo. Mijitu kama hiyo unaipiga hela, inakutumia hela, unaachana nao. Sasa mimi wa nini sasa?
Okay. Unaonekana mtoto mdogo sana. Miaka mingapi?
19.
19. Okay. Na vipi? Sasa hivi unavyojiona umri wako na hichi unachokifanya, unaona viko sawa?
Kiko sawa, ndo umri wenyewe. Sasa nataka nizeeke. Unizeeke ndo nianze kuvaa kanga, nianze kuvaa chupi, nipige picha. Wewe kuweza? Hamna.
Hivyo una sponsor au una mpenzi?
Mimi nina mpenzi, mimi sponsor mimi sina. Sina kwanza sasa hivi sina. Nipo busy na Sina mimi.
sasa hivi una. Ulikuwa naye hapo?
Nilikuwepo sawa, unakupo naye lakini wanapita tu, mimi wa nini? Yaani sasa sababu hata kwenye akili yangu hata ukiniuliza hata siwajui.
Okay. Hesabu yao ni wengi, ulishawasahau.
Ah, sawa wengi sana. Afu watu wa huku Tanzania hawana hela.
Wewe.
Hawana hela bwana.
Acha uongo.
Ah, wana porojo nyingi sana. Watu ambao wametoka huko nchi za watu huko hapo nje. Hao ndo wana hela. Hata kama ukipata mtu wako, unajua hapa sawa, lakini wa huku.
Sumbufu mwenye.
Huku wasumbufu, yani mijitu ya huku misumbufu sana. Kupata mtu aliyotulia ni ngumu.
Kweli?
Ni ngumu. Wewe mwenyewe hujatulia.
Umejuaje mimi sijatulia? Wewe umetulia.
Mimi nimetulia ndio. Mie wewe usinione hivi. Mimi nikiamua kwa mtu mmoja naamua na kwa naye huyo huyo. Ndio.
Wewe unakuwa na mwanaume kwa sababu ya hela.
Nakuwa na mwanaume kwa sababu ya hela. Nakuwa na mwanaume kwa sababu ya hela na pia na mpenzi wangu.
Kwa hiyo unakuwa na huyu wa pesa na unakuwa na mpenzi.
Mpenzi wangu ndio.
Mpenzi wako ndio unakuwa unampenda, huyu naye unakuwa naye kwa sababu ya hela.
Oh, si hela tu bwana. Mimi sasa nini? Oh, unakuta na mwanamke wake huko. Kaja huko kwa kupenda sijui na nini hivyo. Jitu lipo huko nje huko unaniambia nitumie hela.
Pole, mmewahi kugombania mwanaume? Naona uliwahi kuumizwa
hapa. Hii chupa kakaangu.
Chupa ilifanyaje?
Chupa hii, chupa ya bia.
Pigwa chupa.
Tulipigana, nilikuwa na mwanamke mmoja, tulipigana ni muda.
Mlikuwa mnapigania mwanaume.
Tulipigana.
Mlikuwa mnapigania bwana.
Ah, mimi siwezi kupigania bwana. Yeye huyu mwanamke ndio nilikuwa bwana wake.
Kwa hiyo?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa na mume wa mtu.
Sio nilikuwa na mume wa mtu. Sasa We kwenye starehe, sawa? Kwenye starehe mle kitu cha mtu. Huo mtu yote unakaa naye. Sawa, kwa yule demu yule akaja pale, zesheni nyingi hivyo. Ugomvi ndo kaanza hapo. Basi.
Kapaswana. Yeye alikupiga hapo akakuumiza, wewe ulifanya?
Eh. Chupa, yani ni chupa tumia, yani yeye aliumia na mimi niliumia. Mimi ni chupa tu ilinichanja hapa.
Baada ya hapo uliendelea na huyo mwanaume au ndo ilikuwa bye bye?
Sasa mimi wa nini? Mimi yule mwanaume nilikuwa sina hata mahusiano naye. Nilikuwa tumekaa tu kwa sababu mimi napenda kuongea na kila mtu. Sawa, sasa yule mwanamke naye alikuwa ni mshamba. Alikuwa ni mshamba pale, akija na kelele zake, ngumi ndo zikaanza.
Mwanaume anayempenda Doreen inatakiwa azingatie nini kabla ya yote?
Mwanaume ambaye anatakiwa kunipenda mimi, upendo kwanza. Mimi siangalii hela wala nini. Upendo kwanza, awe ananipenda, sio awe na mambo mengi. Kama mambo mengi mimi hatuwezi Hapana, simtaki.
Umtaki. Kweli.
Hatuwezi tukadate.
Okay. Chakula gani huwezi kula?
Chakula ambacho siwezi kula. Mimi siwezi kula nini, ugali na mtindi, sijui mlenda, mimi vitu ambavyo si ni hivyo.
Okay. Ugali dagaa?
Ugali na dagaa nakula tu fresh. Mbona hapa penyewe nimetoka kula ugali na dagaa?
Okay.
Sasa nisile mimi nani?
Unajua kupika?
Najua ndio, yani najua kupika. Hamna mtu ambaye anishinda kupika.
Kweli. Okay. Kitu ambacho hukipendi kwa wanaume wa Dar ni nini?
Kitu ambacho sipendi kwa wanaume wa Dar. Mimi sipendi uongo.
Ni waongo?
Wanaume wa huku ni waongo sana.
Wapi ndio wa kweli?
Asilimia wengi sana ni waongo. Sasa umeona sasa kama hivyo. Ukishaanza hivyo, yani wanaume ni waongo sana. Ndio hivyo mtu unaamua bora tu na masposa yako kuangalia maisha yako kuliko kuwa na vijana waovyo.
Kweli. Kuliko kuona
Vijana waovyo tunapotezeana muda.
Basi sawa, mimi nakushukuru kwa time yako Doreen.
Asante.
Asante.